Kuabudu, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Tuombe, tujitakase mbele za Bwana na kuliitia jina la Yesu mahali hapa, na tumsihi Roho Mtakatifu akatufundishe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya asubuhi hii, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako e Bwana, tukiomba rehema na utakaso kupitia damu ya Yesu. Mungu, ninaomba utusafishe uovu wetu wote, ututakase dhambi zetu zote, utuondolee e Bwana hatia mbele zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wako e Mungu, wa kike na wa kiume, tuko mbele zako asubuhi ya leo kwa ajili ya kujifunza kutoka kwako pamoja na kukuabudu. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa ili uweze kuchukua nafasi. Tunakuomba Bwana uanze pamoja na sisi, ufululize na sisi na ukahitimishe pamoja na sisi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Na wakati wa mafundisho, Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, tunakukaribisha Bwana ukatufundishe habari njema za ufalme wa mbinguni kupitia somo hili ambalo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Na watu wote na wakabidhi mikononi mwako, nami nitie hekima na maarifa ya kufundisha kweli yote sawasawa na mapenzi yaliyo katika moyo wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba haya na kukuamini, amen. Basi naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawakaribisha kwenye kipindi cha mafundisho ya Biblia kwa watu wazima, au tunaita Sunday School kwa watu wazima. Leo hii tuna somo ikiwa ni juma la 11, tarehe 23 leo mwezi wa pili mwaka 2025. Somo letu leo lina kichwa kinachosema talaka. Na kweli kuu inasema kuachana ni chukizo mbele za Mungu, kuna athiri mengi katika familia. Tutakuwa na maandiko ya somo ambayo ni mstari mmoja tu unapatikana katika Malaki sura ya 2 na mstari wa 16. Lakini huo ndio utakuwa ni mstari wa kukumbuka pia. Na somo lenyewe lina vipengele kama vinne. Kipengele cha kwanza kinasema Mungu anachukia talaka au kuachana. Lakini jambo la pili linasema mifano ya talaka katika Biblia. Tunaona wapi mifano ya talaka katika Biblia? Jambo la tatu linasema kwa nini Musa aliruhusu talaka? Ni swali ambalo tutakwenda kulijibu. Kipengele cha nne kinasema Mkristo kuwa kwenye ndoa na mtu asiyeamini. Inakuwa vipi Mkristo akiwa kwenye ndoa na mtu asiyeamini, au mtu aliyemwamini Yesu Kristo akiingia kwenye mahusiano ya ndoa na mtu ambaye hajaamini? Na tutakuwa na swali la kujadiliana linasema, je, kwa nini watu wa Mungu leo wanatoa talaka mahakamani na wakati huo wanataka tena kufunga ndoa kinyume na Biblia? Kwa hiyo ni swali tutakwenda kulijadili tunapoendelea kujifunza. Basi endelea kulifanyia uchunguzi, endelea kulifikiria. Je, kwa nini watu wa Mungu wanatoa talaka mahakamani siku za leo? Yaani watu wakitaka kuachana mahakamani wanaenda kudai nini? Cheti cha kuachana kinachoitwa talaka. Na wakati huo huo wanataka tena kufunga ndoa kinyume na neno la Mungu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu linasema talaka. Unaweza kuona ni kama Bwana sasa hili somo halituhusu sana sisi, sababu sisi haturuhusiwi kutoa talaka eti. Agano letu la ndoa linalokuwa linafanyika kati ya mtu mwanaume na mtu mwanamke mbele za Mungu madhabahuni haliruhusu kabisa kuachana, kwa sababu Mungu ambaye ni shahidi wa hilo agano Anasema mimi nachukia talaka, tena nachukia kuachana. Kwa shahidi hataki, ambaye ni Mungu na ambaye anaunganisha hiyo ndoa hataki. Unaweza ukaona haituhusu, hata inatuhusu katika dhana ya kimafundisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa kuielewa talaka ili tuwasaidie na watu wengine, kwa sababu kuna watu ambao hawaelewi kuhusiana na talaka, wanahitaji kujifunza kuhusu talaka, na wengine wanaona kwao ni kawaida kutoa talaka. Kwa hiyo tukijifunza talaka ni nini, tunaweza tukawasaidia madhara ya talaka. Maona kama mwandishi hapa alivyosema kwamba talaka ina athari nyingi katika familia, lakini tunaweza tukawafundisha matakwa ya Mungu juu ya agano la ndoa ni nini. Je, Mungu ana mtazamo wote kuhusiana na talaka? Ndiyo, ni kwamba Mungu anachukia talaka. Bwana asifiwe. Na tukielewa talaka ni nini, tutawasaidia hao watu kuwa na ndoa ambazo ni imara na zitakazodumu, zitakazoleta ustawi katika familia na katika jamii ambazo tunaishi nazo. Kweli kuu nasema kuachana ni chukizo mbele za Mungu, kuna athiri mengi au mambo mengi katika familia. Huu ni ukweli ambao haupingiki. Waliowahi kutoa talaka kama wako humu ndani watakuwa ni mashuhuda wa familia zao zilikuwa vipi. Lakini pia usijaribu kufanya kitu kama hiki. Mstari wa kukumbuka tutausoma katika Malaki sura ya 2. Tufungue kitabu cha Malaki katika Biblia. Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Kama umepata basi nitasoma. Biblia pale inasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Narudia, anasema maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu. Huyo ndiye anayesema, Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Kwa iko wazi, Mungu anachukia talaka, Mungu anachukia kuachana. Na tunaposema talaka maana yake nini? Labda mtu mwingine haelewi. Talaka ni cheti. Bwana sifiwe.
Amen.
Talaka ni cheti kinachothibitisha kwamba mchakato wa kuachana kati ya mme na mke umefikiwa. Na talaka mara nyingi inatolewa mahakamani au ni swala la kisheria kwamba hamuelewani katika ndoa, mnaona mwisho wenu utakuwa mbaya, ninyi mtakuja kuuana bwana, tusije tukaokota maiti kwenye nyumba yenu. Kwa hiyo tunaidhinisha mwachane. Lakini hii inatokana na maamuzi ya mtu mwenyewe, anaweza kuwa mwanaume au mwanamke. Zamani zile talaka ilikuwa inatolewa na mwanaume sana sana, nafikiri kwa sababu ya mifumo dume labda iliyokuwepo kipindi hicho ya 50 kwa 50 au haki sawa. Talaka inaweza ikatolewa na mtu yeyote, mwanamume au mwanamke, mme au mke, anaweza akatoa nini? Talaka. Tunaona hayo yanaendelea Afrika, hata kwa wazungu wenzetu, mwanamke anaamua kumtaliki mume wake, mwanaume anaamua kumtaliki nani? Mke wake, kwamba bwana, mimi sihitaji kuendelea na wewe, tusije tukaleta majanga. Kwa hiyo linakuwa ni swala la kisheria, na kwa huu ni mchakato, ni process ya kutenganisha mahusiano. Inaweza ikawa kwa muda au kabisa kabisa. Kwa wanatenganisha mahusiano ya kindoa Agano ambalo mme na mke waliliweka, wanaamua kufanyaje? Kulitenganisha. Sasa talaka katika kipindi cha Musa, kwa sababu Musa aliidhinisha talaka, na Musa aliruhusu talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu katika kumwamini nani? Mungu. Narudia, Musa aliruhusu talaka kipindi hicho, au tuanzie hapa. Tangu awali Mungu hakuwa na mpango wowote wa kuanzisha talaka. Talaka sio mpango wa Mungu kiasi. Mungu alipomuumba mwanaume na mwanamke, na Mungu anapowaleta mwanaume na mwanamke kama mme na mke kwenye agano la ndoa, kusudi lake ni kwamba wawe mwili mmoja, waishi pamoja siku zote za maisha yao. Na kama Mungu atakuwa ameidhinisha hilo agano, hakuna wa kulibomoa, hakuna wa kulisitisha. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu tangu awali. Ndiyo maana Mafarisayo walipomuuliza Yesu siku moja, wakasema, Yesu, unasemaje kuhusiana na talaka? Je, ni halali mtu kutoa talaka kumpa mke wake? Tunajua Yesu aliwajibu nini pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda tuangalie kidogo, ni katika Bwana Yesu asifiwe. Tufungue katika kitabu kile cha ni Mathayo sura ya 19 mstari wa 7 hadi wa 12. Mathayo sura ya 19 mstari wa 7 hadi wa 12. Biblia inasema, wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini; amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa, maana wako matowashi sijui na nini na vitu vingine, akaelezea pale mbele. Kwa hiyo tangu asili haikuwa hivi. Yesu mwenyewe alikuja kuzungumza talaka sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo iliidhinishwa na Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu katika kubadilika. Hebu sema katika kubadilika.
Katika kubadilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hatukatai kwamba sisi ni wanadamu. Mme na mke wanapokuwa kwenye mahusiano kuna tofauti zinaweza zikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mnakutana watu wawili toka kwenye jamii tofauti tofauti, mmejifunza, mna elimu tofauti tofauti, mna uzoefu tofauti tofauti.
Amen.
Huyu katoka kwenye jamii ya Kisukuma, yule katoka kwenye jamii ya Kichaga. Kila mmoja na mentality yake, kila mmoja na akili yake, kila mmoja amefundishwa kivyake. Halafu mnakuja kukutana, hata kama mmechunguzana, sijui kile kipindi tunaitaga cha uchunguzi, sijui kwenye uchumba pale, hata kama imefanyika hivyo, sio kwamba ndo wakati unambadilisha nani mwenzio. Kwa mnapokuja kukaa kwa pamoja, mnatengeneza taasisi ambayo ina mwelekeo wa pamoja. Sasa huo mwelekeo unaweza ukawa tofauti na mwanamke, tofauti na mwanaume, ila wanaliziana kwamba bwana, twende hivi. Na katika utekelezaji wa mustakabali wa malengo yao, wa mipango yao, wanaweza wakatofautiana, kila mmoja anafikiri kivyake.
Bwana asifiwe sana. Kwa kupishana ndani ya ndoa sio kwamba sio makosa. Kupishana kunaweza kukatokea kwa sababu ya wanadamu, lakini inatakiwa tuwe na mioyo ambayo inabadilika kulingana na mazingira na ina uwezo wa kuhendo jambo ili tuweze kufikia mwisho ambao unakuwa na nini? Na ustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tatizo ni watu kutokubadilika. Yaani mtu mwingine uasi ukishaingia, akisha mwasi Mungu, anaamua anavyotaka. Akiamua kwamba bwana mimi sikupendi, nimekuchoka, nimekuchoka kweli, na hata mje washauri waje wachungaji, maaskofu, bwana hapendagi hivi hivi na hivi, haelewi. Anachosema huyu mwanamke mimi nimemshinda, huyu mwanamume mimi nimemshinda, siwezi nikaenda naye mbele, tutakuja kuuana. Sasa ili tusifike huko, bora tufanyaje? Tuachane. Kwa sababu ya kutokutaka kubadilika. Unajua hata kama moyo umeingiwa sawa na uasi, umeona imefika mahali mmekwaruzana, mmefika mahali ni kama mnashindwana, sio kwamba hamwezi mkaenda pamoja. Kwenda pamoja inawezekana, hasa mkiwa mmemwamini Yesu, inawezekana kwenda pamoja. Sasa ile kuamini ile kwamba huyu mke anyway nilikuwa sijamsoma vizuri, sawa ndo tumeshafunga ndoa, tumekutana naye hapa, inawezekana akabadilika. Ile kuamini ile ni changamoto. Lakini pia mtu mwenyewe kubadilika, sema jamani, sasa mimi ni mke wa mtu, niishi kama mke. Sasa mimi jamani ni mume wa mtu, niishi kama mume. Sasa mimi jamani ni mume niliyeokoka, niishi sio tena kwa mifumo dume sijui. Jamani, hatuongozi ndoa kwa mfumo dume. Bwana asifiwe. Tunaongoza ndoa kwa mfumo wa Mungu, tunaongoza ndoa kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo gumu sana kwa watu kuamini. Yaani mtu kuamini kusema kwamba nitaendesha ndoa kwa mfumo wa Roho Mtakatifu, kile ambacho Roho Mtakatifu ataniambia ndicho nifanye, msamehe sasa hivi na yaishi. Hiyo kuamini kwamba naweza nikaishi kwa namna hiyo, mtu anakuambia haiwezekani. Biblia imesema kwamba ishi na mwanamke kwa akili, anajua kwa akili labda ni ile, yani kumpelekesha kama anavyotaka, si kweli. Kwa sasa ile kubadilika kulingana na neno, kuliamini neno, kuamini maelekezo ya Roho Mtakatifu kwamba huyu mtu anaweza kabadilika, huyu mtu naweza nikaenda naye, huyu mtu ni mtu mzuri. Changamoto iko hapa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya hukumu, yani kipindi kile jamani ilikuwa ni kama upepo wa namna hiyo. Watu hawabadiliki kwenye ndoa, watu hawataki tena, yani ilikuwa ni vurumai. Kwa sasa Musa akaruhusu nini? Talaka. Kwamba bwana yaani ukikuta wewe moyo wako ni mgumu kiasi kwamba hutaki kuendelea na mwenzio kwenye ndoa, basi mpe cheti, mpe talaka. Na kipindi hicho talaka, mazingira ya talaka ya kipindi cha Musa tofauti na leo. Bwana sifiwe. Tofauti ya kwanza, kipindi cha Musa talaka nyingi zilikuwa zinatolewa na wanaume upande wa kiume. Sasa tunajiuliza swali, kwa hiyo waliokuwa na madhaifu kwenye ndoa ni wanawake tu, au sio? Wanaume wenyewe ni wakamilifu eh? Mfumo dume. Fuatilia waliokuwa wanatoa talaka Israeli kina nani? Wanaume ndio waliokuwa wanatoa talaka sana sana kulingana na sheria zao za kidini. Anatoa talaka anafukuza mwanamke, anatoa talaka anafukuza nani? Mwanamke. Kwa wao ndio walikuwa wakamilifu. Lakini leo hii tofauti na leo, talaka leo inatolewa na upande wowote. Mwanamke anaweza katoa talaka, mwanaume anaweza katoa nini? Talaka. Fuatilia. Ndiyo maana sasa hivi mataifa mengi ya United Kingdom, Uingereza huko, Ujerumani, wapi, ukienda nchi za magharibi kama Marekani, umeona nchi zilizoendelea nyingi hakuna ndoa. Ndoa kama zipo ni chache zilizosimama. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Watu wengi kule ni kweli wana watoto, lakini unakuta Wamezaa, kazaa mtoto mmoja, wanaachana. Yaani kule ni nje ya kupeana nini? Talaka. Mwanaume anatoa talaka, mwanamke anatoa talaka, serikali inaidhinisha. Sasa hivi hadi kwenye dini kuna baadhi ya dini kabisa viongozi wa kidini wanaruhusu nini? Talaka, na wanaitafsiri kibiblia kabisa kwamba inaruhusiwa kutoa nini? Talaka. Yaani wana vitu vyao, vifungu vyao fulani hivi vya kuwasapoti sapoti hivi katika mambo yao haya. Wanaruhusu talaka. Kwa mtu anavunja ndoa, anaoa mwanamke. Na kipindi cha Musa talaka haikuwa na maana ya kuruhusu uzinzi. Naomba tufuatiliane hapo kama namfundisha mtu. Musa hakutoa talaka kwa maana ya kuruhusu uzinzi, kwamba bwana unaruhusiwa kutoa talaka. Mke wako akikusumbua, mume wako akikusumbua, ukiona hamuelewani mtauana nyinyi. Umeona? Mpe cheti cha kuachana, halafu mkishaachana, una ruhusa ya kuoa nani? Mwanamke mwingine au mwanaume mwingine. Haikuwa lengo la Musa. Lengo la Musa ni kwamba bwana, ukimpa mkeo talaka, maana yake ni kwamba unasitisha mahusiano ya kindoa kati ya wewe na yeye, kwa sababu unaona huyo mke wako habadiliki kulingana na wewe, si ndio hivyo bwana? Ndio. Kwa mpe talaka aende kwao au akakae anakojua. Yeye hamna kuolewa na wewe hakuna kuoa. Atakapobadilika na wewe utakapobadilika, mtakapoona mnaelewana, mrudiane. Kwa talaka haikufungulia mlango wa kwenda kuzini. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa kilichotokea basi ni kinyume chake. Ndio hicho Yesu alikuwa anakiongelea. Watu ilikuwa wakitoleana talaka, mwanaume akimpa mkewe talaka, basi anaona ndio ruhusa ya kufanya kuoa mwingine, kwenda kuzini, na mwanamke kula anajiachia, yani ikawa ni vurugu vurugu. Kwa hiyo wazo la Musa likaleta balaa zaidi. Anaoa huyu anakuta haendani naye, toa, andika talaka hapa, usiniletee usumbufu, lete huyu. Huyu hapa anakuja, huyu hapa muongo muongo, toa talaka, peleka kule. Leta huyu, huyu hapa ananihoji maswali mengi sana ninapoweka mipango. Kweli. Yaani sasa ikawa ni nini? Ni vurumai. Kwa talaka mpaka leo ukienda ukifuatilia watu ambao wanatoa talaka, fuatilia, anatoa talaka akaoe mwanamke, hajajua dhana ya Musa ilikuwa ni nini. Ni kwamba mnasitisha tu mahusiano kwa muda. Bwana asifiwe. Mnatoa talaka au mnasitisha mahusiano moja kwa moja, lakini wewe usioe na yeye asiolewe, uishi hivyo hivyo, kwa sababu una mpango wa kukaa na mwenzio, unaona hubadiliki kulingana na yeye, kaa hivyo hivyo mpaka ufe. Sasa utaweza? Lakini leo hii watu wanatoa talaka, anaoa, anafanya uzinzi, ndio anachokifanya watu kwa namna hiyo. Kwa Mungu anachukia talaka, hapendi kuachana. Haikuwa ni mpango wake tangu zamani. Kwa ndoa na familia ni taasisi muhimu sana iliyowekwa na Mungu mwenyewe tangu mwanzo, na mpango huo wa Mungu kuhusu ndoa ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ambao wanakuwa mwili mmoja, yaani wanaunganika kimwili na kiroho. Maelekezo haya hayahusiani kabisa na uasherati, mitala au ndoa za wanawake wengi, mahusiano ya kimwili baina ya watu wa jinsia moja, maisha ya uchafu pamoja na talaka sio mpango wa Mungu. Mwandishi anasema kabisa mwanzoni. Majibu ya Yesu juu ya talaka alipoulizwa na Mafarisayo kama mtego ili wapate kosa la kumshtaki yalijitosheleza. Aliwapeleka katika msimamo wa Mungu uliokuwa imara tangu mwanzo. Yaani Mungu anataka mwanaume na mwanamke katika umoja wa daima pasipo hata kuingiliwa na wazazi wao. Hoja ni kuhusu sheria ya Musa kuhusu talaka. Aliruhusu talaka si kwa sababu aliona kuwa ni jambo jema. Yaani Musa hakuruhusu talaka kwa sababu aliona hii ndio suluhu ya haya matatizo, au aliona ni jambo jema. Hapana. Sababu ilikuwa ni nini jamani? Sababu ilikuwa ni nini? Hey, najifundisha mwenyewe. Sababu ilikuwa ni nini? Kwa nini Musa aliruhusu talaka?
Sababu ya ugumu wa mioyo.
Ya, kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Na ugumu wa mioyo ya watu unatokana nini? Na uasi. Yaani mtu Amekubuu dhambi ile imemkamata kiasi kwamba hawezi kubadilika. Ni sawasawa na mtu anayekwambia mimi siwezi kumwamini Yesu hata siku hii mpaka nakufa. Na kweli mna talaka, nakwambia nampa talaka tena talaka tatu. Bwana asifiwe. Anaandika talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kadi nyekundu kabisa, out. Na hata ukimwambia bwana mrudishe basi mke wako nini na niairisha, atakwambia siwezi mpaka naondoka duniani. Sasa angalia mambo kama haya. Kwa sio kwamba Musa alikuwa anataka talaka, ni kwa sababu tu ya nini? Ya dhambi iliyokuwa imekisiri. Haya. Kwa hiyo somo lenyewe lina mambo manne. Jambo la kwanza, Mungu anachukia talaka au kuachana. Hiyo si inaeleweka jamani? Mungu anachukia talaka. Kwa tuwafundishe watu Mungu anachukia talaka. Tuwafundishe na wenzetu wale. Mungu anachukia nini? Talaka. Mwelekeze kabisa. Hakuumbwa na dini, aliumbwa na Mungu. Ndio maana ukiangalia ndoa zinawasumbua wengi sana. Huwezi ukabaki salama hata kwenye afya ya kawaida, afya ya kisaikolojia. Naposema afya sio mwili tu, hadi afya ya kisaikolojia. Uwe mwanamke huyu uachane naye, uende na yule unazaa naye wawili unaachana naye, unaenda yule unazaa mmoja unaachana naye, yule unazaa, unaweza ukachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kule kuna watoto bali unao wawili kwa mwanamke wa kwanza, una watoto wengine Morogoro watatu kwa mwanamke wa pili, una watoto wengine watatu da kwa mwanamke wa tatu. Yaani unaenda wanne, watano, wa sita mpaka wanane. Kuna jamaa mmoja nilikuwa namsikiliza siku moja, niko kwenye daladala, anaongea, ni mwanaume, anaongea na dada mmoja. Bwana asifiwe. Dada yule naye ni wa kule kule. Yule mama anamuuliza, "He, vipi bwana nani, hivi una watoto wangapi?" Akasema nina watoto kama 17 au 17, kama sio 8, 17 na sausau hivi. Akasema kwa yule wa nani, yule mwanamke ambaye nilikutana naye ulishaachana naye? Anasema yeye, wa kwanza yule hatukuelewana, wa pili niliona naye ananisumbua, wa tatu tukaachana. Kwa wa kwanza nimezaa naye watoto wangapi sijui, wa pili nimezaa naye. Sasa hivi niliye naye sasa hivi sasa ndio na watoto kataja pale sijui watatu. Kwa hiyo namshukuru nani? Kwa hiyo ninaendelea na ni kijana tu wa kawaida tu. Mpaka nashangaa. Nini? Talaka. Talaka ni mbaya. Kuna sehemu, yaani kuna upande wa mama wa kwanza, yule mwanamke wa kwanza, watoto wanakulilia wewe. Upande wa pili wanakulilia wewe. Na uwezo kaelewana nao wote. Watoto wengine watakuchukia tu kwenye maisha yao kwamba baba alitutelekeza. Hovyo kabisa. Sasa unafikiri watoto hapo wanakubariki. Kwa hiyo tuelewe talaka ni nini, tuwafundishe. Yaani ukikutana na mtu kama unamwambia bwana talaka ni mbaya. Yeye talaka ina madhara. Achana tu na kusema kwamba nini inaruhusu, lakini ina madhara. Wewe unaonaje? Familia ina afya. Wewe mwenyewe una afya ya akili kweli? Bwana asifiwe. Hapo unaweza kuoa mwanamke wa kwanza yuko vizuri tu, unaachana naye. Unaoa wa pili mshirikina, unaachana naye. Akishaenda kule kwao kule, akisha kupigia tambiko, unafikiri unakuwa na afya njema eh? Unaenda kwa wa pili, sijui naye ana matakataka gani, kwa sababu tumetofautiana, tuna asili tofauti. Unaenda kwa wanne, anakupiga limbwata. Bwana asifiwe. Unakuwa zezeta tu na limbwata yako. Wewe cheza na wanawake ovyo. Bwana asifiwe. Cheza na wanaume hivyo hivyo. Kwa sio kitu cha kufurahia sana, yaani unaona kama ndo starehe, kama ndo sehemu ya maisha, unachukua yule, unachukua yule. Hujui katokea wapi ndugu yangu, kazaliwaje, yupoje, ni mtu. Wewe unabeba tu unasombelea. Kwa hiyo tusiwe ni kuwashauri. Haya. Jambo la pili, mifano ya talaka katika Biblia ni ile ya wana wa Israeli.
Ukisoma hapa mwandishi ndicho anachokisema, mifano ya talaka katika Biblia, anasema miongoni mwa Waisraeli wakati wa Musa machafuko ya ndoa yalienea sana. Hata Musa akapanga sheria ili kushindana na tatizo hilo, kwani alitaka kuzuia kwa urahisi na kulinda wanawake na shida ya kuonewa. Umeona? Yaani wanawake walikuwa wanaonewa. Hapa tunazungumzia wife beating, mtu anapiga mke wake. Umeona? Ubabe ule mfumo. Jamani, mimi nitasema siku zote mfumo dume ni kitu kibaya sana. Tunaelewana Wakristo wenzangu? Mfumo dume ni kitu kibaya sana na kinaendelea mpaka leo, kinaathiri hadi makanisani, hadi kwenye imani tulionayo. Yaani mtu unakuta kweli ameokoka, amejaa na Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha, lakini kaangalia anavyohusiana na mke wake, yaani ni ubabe tu. Anachokisema yeye ndio kipo sahihi. Mwanamke usiongee chochote, alafu unatuambia umeokoka. Usitusumbue. Bwana asifiwe. Hujaokoka na motoni unaenda na kunena kwako kwa lugha, kwa uongo uongo. Kwa hiyo hiyo kitu imeendelea sana, imetokea kule hadi kwenye jamii tulizonazo. Unajua, ukirudi kwenye tamaduni zetu, kwenye asili zetu, Mchaga rudi kwenu kule Uchagani, Mgogo rudi kwenye Ugogo, mimi mtu wa Mbeya nirudi kwenye kule Mbeya kule, Mtu sijui wa Ngoni rudini kwenye Ungoni kule. Kwenye zile jamii zetu zinampa sana nani kipaumbele kati ya mwanamke na mwanaume? Mwanaume, si ndio hivyo eh? Jose nenda Mara vipi? Bwana asifiwe. Mfumo dume, na tunashadadia, tunaona ni kitu cha maana sana. Wanawake leo hii wanapiga makelele, tunawalaumu, tunawashambulia kwa sababu wamechoka sana. Ndio maana wanakuja na kitu kinachoitwa 50 kwa 50. Wamechoka kuonewa tangu muda mrefu. Zamani mimi naambiwa kwamba unakuta kuna jamii nyingine mama kapika, ndio wamekuja labda ndugu wa mwanaume hapo hapo, kaka sijui mjomba nini na nini, kapika labda kuku, yaani eti anatoa nyama zote kwanza zile pale anapeleka kwa wanaume wale, umeona yeye yuko na watoto, yaani wakisha kula wakisha shiba, wakisasa wameacha yale manani nani yale, ndio wanaenda wanachukua wanakula wao. Hivi ni utaratibu wa maana eti una heshima eh? Hayo mambo tunayo mpaka leo. Hatuongozi ndoa kwa mfumo dume. Narudia, tunaongoza ndoa kwa kitu kinachoitwa theocracy. Sema theocracy. Theocracy ni mfumo wa Mungu. Mungu anakwambiaje? Roho Mtakatifu anakuelekeza vipi? Roho Mtakatifu hawezi akakupa maelekezo ya kwenda na mke wako kwa kumnyanyasa hata siku moja. Ye unakuta mwanamke amenywea, yaani amenywea, anaogopa kurudi nyumbani kwa sababu alishalipiwa mahali na wazazi na wenyewe ni wakali kule. Wanamwambia rudi huko kwa mwanamke gani wewe? Tofautishaje na sisi tuliookoka? Bwana sifiwe. Kupiga mwanamke, kufanya maamuzi, yani wewe maamuzi unaosikia kufanya wewe ndio unayopitia. Jamani, nazungumza hili kwa sababu hata kwetu lipo. Mheshimu mke wako. Unafanya maamuzi, muite mezani. Si mna vikao vya familia? Mke wangu njoo hapa. Bwana anataka tuweke mipango ya mwaka huu, mwaka 2025. Tunaanzaje? Anakwambia hey baba unasemaje? Ukiona naye analeta anakupa mfumo dume kwamba wewe ndio mtupie nini? Swali. Mwambie wewe unawazaje mke wako? Chukua mawazo yake. Ya heshimu ya chakata. Ingiza kwenye nini? Kwenye mipango yetu. Tekeleza yale uliotoa wewe na ambaye ametoa yeye. Usimdharau mwanamke. Unajua wengi tunadharau wake zetu na kuwanyanyasa mpaka tunafikia kwenye talaka, kwa sababu tunajua mwanamke si kitu. Hapo tunajua mwanamke ni dhaifu. Nilizungumza Jumapili nikasema hivi, wewe unayesema mwanamke ni dhaifu, haujamjua mwanamke ni nani. Bwana asifiwe. Kwani mwanaume sio dhaifu? Niulize swali. Mwanaume sio dhaifu?
Dhaifu.
Wanaume hawaingii motoni? Jehanamu kuna wanawake tu. Bwana asifiwe. Wanaume huwa hawafeli darasani.
Wanawake hawafaulu? Wanawake hawaongozi nchi? Niwaulize swali, mwanamke haongozi nchi? Unaniambiaje leo, unanipa zana ya kijinga kabisa, unaniambia mwanamke ni kiumbe dhaifu? Na wanawake mmebeba hili, ndio maana mnanyanyaswa. Mbadilike akili. Bwana asifiwe. Wewe sio kiumbe dhaifu. Tena ukiwa ndani ya Yesu, unajua Yesu uzuri wake ni kwamba akiona wewe ni dhaifu, mwanamke au mwanaume, yeye anachokifanya anakuja, ukimwamini, anakuja kukaa kwenye udhaifu ulionao, anakaa kwenye udhaifu. Akikaa kwenye udhaifu ni kwamba wewe unakuwa imara. Hakuna anayekuona wewe ni kiumbe dhaifu tena, maana udhaifu anauchukua Yesu, anakupa nguvu mpya, anakupa uimara, anakupa akili. Tunaelewana? Mwanamke unaweza, mwanaume unaweza, huo ni ukweli. Na wanaume wangenisikia tena, wanisikia kote duniani. Yaani sio kwamba sisi ndio kamili, tunaelewana? Mungu amemuumba mwanaume, ana nafasi yake. Nilisema Jumapili, Mungu amemuumba mwanaume ili awe ni mlango wa maono. Mungu anaachilia maono kupitia mwanaume, anaachilia kitu kinaitwa vision, anampa kusudi. Ndiyo maana Mungu alimuumba mwanaume kwanza, sio kwamba alikosea, na akampa maelekezo ya namna ya kuishi kwanza kabla mwanamke hajaumbwa. Hiyo haidhihirishi na kuthibitisha kwamba mwanamke ni dhaifu kwa sababu hakuwepo kwenye maelekezo. Alitaka mwanaume awe ni mlango wa maono, makusudi yake, anampa vision. Akimpa vision, nafasi ya mwanamke iko wapi? Biblia iko wazi, inasema hivi, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwaga roho yangu juu ya wanadamu wote. Wanaume watafanyaje? Vijana watafanyaje? Wataona maono. Ndio wanaume. Mabinti watafanyaje? Mabinti watafanya kitu kinachoitwa kutabiri. Mabinti watafanyaje? Watatabiri, wataprophesy. Naposema kutabiri sio kusema tu, oh, kesho wewe utatajirika asema Bwana, kesho utakuwa na magari asema Bwana. Mimi sizungumzii prophecy ya namna hiyo. Anaposema watatabiri, ukirudi kwenye lugha ya Kiebrania, neno hilo kutabiri, kuprophesy, maana yake ni kuzungumza kitu ambacho ni logic mara kwa mara, kukirudia mpaka kitekelezeke. Yaani mwanamke, wewe mwanaume ukimuoa mwanamke, wewe Mungu akikupa maono, haya maono Mungu anataka umfundishe mke wako, umwambie mke wangu, Bwana nilipolala Mungu ameniambia 1 2 3 4 5. Mungu amesema nami hivi na hivi. Mungu amesema nami mwakani nianzishe nini? Huduma. Mungu amesema nami tuingie kwenye huduma ya uchungaji. Mungu amesema na mimi nifungue kampuni. Mungu amesema na mimi 1 2 3. Mke wako anakusikiliza anasema ehe, hii nzuri. Sasa Mungu amempa nini? Maono. Mwanamke ni kama mtoto. Tunaposema ni kama mtoto, sio kwamba hana akili. Maana yake akishasikia kitu anakinasa na kukiweka na kufuatilia nini? Utekelezaji. Ndio maana mtoto ukimwambia nitakuletea biskuti kesho, wewe ukisahau mzee usifikie anasahau. Kesho utashangaa amekuganda. Wewe nini? Biskuti. Uliahidi mwenyewe. Mwanamke atakana kukukumbusha siku zote. Yaani muda ukifika utashangaa na kuja amekuganda. Anakwambia ehe, mume wangu, tarehe fulani mwezi wa tulikaa kikao ulisema kwamba mwaka 2027 utaanzisha nini? Huduma Januari. Imefika Januari, mbona huduma siioni? Sianze kusema unaniuliza maswali, unaniingilia, sijui nini, unaniswalika nini na nini, vipi hauniheshi? Ni kazi yake. Watatabiri, watarudia rudia yale ambayo Mungu alikupa siku zote mpaka ukamilishe. Sasa yani wewe uliyepewa maono sio kwamba ni bora kuliko yeye, na yeye anayekuwa anahakikisha maono yametimia sio kwamba ni bora kuliko wewe. Ndio maana Biblia iko sahihi sana inaposema kwamba muhesabu mwenzio kuwa bora kuliko wewe. Kwani mke wako sio mwenzio? Yaani mimi namuona mke wangu Mabriani ni bora kuliko mimi na naheshimu anachokisema. Alafu tuwe makini na wake zetu, tusiwadharau. Bwana sifiwe. Wanaume, haleluya. Maana waga Tuna kasumba. Kaka anaweza akakwambia jambo hivi, unaona huyu mwanamke mbona hana logic. Iko hivi, mwanaume alivyoumbwa ameumbwa kufanya maamuzi sana sana kwa kutumia kitu kinachoitwa nini? Intelligence, akili. Mwanamke alivyoumbwa ameumbwa na Mungu kufanya maamuzi kwa kutumia kitu kinachoitwa moyo. Sema moyo. Sema moyo. Yaani mmoja anafanya maamuzi kwa kutumia akili, mwingine kwa kutumia nini? Moyo. Ndio maana tunasemaga wanawake ni watu wa hisia sana. Sio wa hisia kwamba anakurupuka tu ovyo ovyo. Ni hisia kwa sababu anaangalia jambo kwa kutumia nini? Moyo. Lina maana kwa kutumia moyo, wewe unaangalia lina maana kwa kutumia akili. Ndiyo maana tusingekuwa na wanawake dunia hii. Mimi nakwambia dunia hii tusingekuwa na wanawake au tukaishi wanaume hivi, kungekuwa na udikteta wa ajabu. Kwa sababu mwanaume anaweza kafanya maamuzi ni kwamba wewe umekosea sheria, adhabu yake nini? Kifo. Yaani ananyosha hivyo kwa sababu anatumia nini? Akili. Sheria inasema nini? Kifo. Watu wangeuawa wengi sana. Lakini mwanamke anarudi kwa kusema jamani, hata kama amekosea, ila turudi jamani katika swala la nini? La ubinadamu. Kweli tukirudi nyuma kwenye swala la ubinadamu, kwenye position ya mwanamke, nasema kweli lakini jamani, hata mimi naweza nikakosea. Kwa umsumeno upite na kwa mimi. Tunarudi kwenye yani nafasi zote ni muhimu, lazima tuamue kwa kutumia akili. Endelea kuamua kwa kutumia akili tu kwenye maisha yako, uone utakapofika. Hadi watoto watakuchukia. Kwa sababu akikosea tu ni adhabu. Akikosea tu adhabu. Hakuna muda utakuwa na kufikiri kwa moyo kwamba jamani, hapana. Hata kama leo kakosea sana, lakini leo hivi ngoja nimwache tu, ni mwanangu jamani, ni mtoto huyu. Vipi tusiporudia? Na dunia ingekuwa na wanawake tu, ingekuwa na wanawake tu, yani ingeenda shagara baga. Bwana asifiwe. Kwa sababu angekuwa anaamua tu kwa moyo, jamani amekosea msamehe, jamani amekosea msamehe. Watu wanafanya wanavyotaka. Sasa hawa wote wawili ni muhimu, hakuna aliye muhimu. Ndio maana mimi napinga na nitaendelea kupinga kitu kinaitwa mfumo dume, kudharau na kunyanyasa wanawake. Talaka hii hapa, angalia, ilikuwa inalenga wanawake. Yaani mwanaume ndo anatoa talaka kwa mke wake. Ni kwamba mwanaume hukosei, hukoseaji wewe. Bwana asifiwe. Turudi kwenye neno, tuachane na mambo ya mila na desturi. Kama tuliokoka yatatuharibu sana. Nafikiri mpaka hapa tumeelewana. Kwa talaka ilikuwepo kwa wana wa Israeli. Kwa nini Musa aliruhusu talaka? Tumeshajibu. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu ilipokuwa imefikia. Na hakutoa talaka kwamba alikuwa anataka. Aliidhinisha hii sheria kwa sababu mioyo ya watu ndio inamsukuma kufanya hivyo. Ni sawasawa na Mungu leo hii. Yaani kuna kitu kinaitwa mapenzi ya kuruhusia. Yaani Mungu anaruhusu kitu kwa sababu wewe tu unataka, umeng'ang'ania. Sio kwamba anakupa amependa. Kwa sababu anajua kina madhara. Ni kwamba tu wewe moyo wako haujataka kubadilika kuendana na mapenzi yake yeye. Umekataa kufuata mapenzi ya Mungu. Wewe unachodai Mungu mwaka huu nataka nini? Gari. Mwaka huu, lakini anajua gari hili litakuletea madhara. Mwanangu, mapenzi yangu ni haya hapa, subiri. Unamwambia Mungu hapana. Mungu hapana. Unang'ang'aniza. Mungu anakupa gari siku ya siku limekutoa kwenye imani. Je, ni kwamba Mungu alitaka kukupa gari? Ametoa tu kwa sababu ya ugumu wa moyo wako. Mkristo kuwa kwenye ndoa na mtu asiyeamini. Mkristo au muamini kuwa kwenye ndoa na mtu asiyeamini. Katika Agano Jipya hali hiyo ilijitokeza endapo mmojawapo wa ndoa ya watu wasiokuwa Wakristo baadaye alikuwa Mkristo. Yaani hapa anachozungumzia, chukulia ninyi mmeoana mkiwa hamjui Yesu. Bwana asifiwe. Wote hamjui Yesu, hamjaokoka. Na ndoa kama hizo ziko nyingi sana. Mmefunga ndoa huko, inawezekana mahakamani, ndoa ya kiserikali. Ndoa ni agano, ni agano, hata kama ni serikalini. Mkija huku usiseme sasa alile agano la serikalini lile Mungu halitambui. Huku ni agano jipya, tatafuta chombo kipya. Chombo ni hicho hicho. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu hapendi kuachana? Mmekutana, hataki muachane.
Mila, mmekuja kuokoka, kaeni kwa pamoja, mna watoto, kaeni kwa pamoja. Mungu anaweza akambadilisha mtu au akawabadilisha nyote mkaendana vizuri kabisa. Tatizo ni kutokuamini kwenye mabadiliko. Mungu anaweza. Ndio maana hata kama mume wako ni jambazi, wewe umeokoka, useme namwacha kwa sababu ni jambazi. Mungu anaweza kumbadilisha. Kaa naye kama hakuzuilii wewe kuwa na mahusiano na Mungu. Kaa naye. Huko namwombea Mungu, mtoe kwenye ujambazi, mtoe kwenye wizi. Tunaelewana? Kwa hiyo ninyi wawili ambao hamjamwamini Kristo, ikiwa mmoja kati yenu atampokea, kama wote mtampokea Bwana ni jambo la heri. Ikiwa mmoja atampokea Bwana, mwingine hajampokea, anasema mimi sasa hivi mke wangu bado bado kwanza, kwa sababu anajua anavuta nini, bangi na kunywa pombe. Akasema mke wangu sasa hivi mimi bado. Useme kama huyu hajaokoka, hataki kuokoka, sasa huyu sio wangu, naenda kutafuta chombo kipi. Kaa naye na pombe zake, si ulitoka naye kule, ulivumilia kule, huku unashindwaje? Na una Yesu. Bwana sifiwe. Vumilia naye, vumilia na pombe zake na bange zake, lakini kuna siku atampokea. Biblia inasema, Paulo anasema kupitia mmoja Mungu anaweza akamuokoa mwingine. Mungu anaweza kaangalia maombi yako wewe na nafasi yako akamuokoa mume wako au mke wako. Tuna wanawake wengi ambao wamekata tamaa, ana miaka mitatu miwili tangu ameokoka, anamuombea mtu mume wake, lakini jamaa haiokoki, ndo anazidi kuvuta bangi. Kama hakuzuilii mahusiano na Mungu, unapoenda kanisani sasa, mke wangu kanisani nenda tena, wakati mwingine anakuamsha wewe, mama Jennifer, amka kanisani, ujue leo kanisani. Unaenda kanisani, yeye anabaki na nini? Wakenya wanaita kamnyweso. Kamnyweso kapombe. Bwana sifiwe. Yeye anabaki na kamnyweso nyumbani. Kama hakuzuilii wewe, nenda, ukirudi, hata kama pananuka pombe, mshukuru Bwana, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya mume wangu, najua kuna siku utamuokoa. Usimuache. Wala usiache kumheshimu. Tena ndio mheshimu zaidi. Yaani akiona tena wewe unabadilika, unamheshimu, unamthamini, unamjali, anasema huko kanisani inaonekana kuna mambo mazuri. Baadaye unashangaa amekuja. Barikiwe na Bwana. Dakika 10 tunazo, ni kushukuru. Endelea kutufundisha zaidi na katika ibada uwe nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Barikiwe na Bwana. Karibu kiongozi anayehusika.